Kikosi kazi kilijenga msingi wa rais kupandia kutoa kauli ambayo imekwenda kinyume cha sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 11 na sheria ya jeshi la polisi kifungu cha 43 na vifungu vya 46 ya kwamba mikutano ya hadhara iendelee kusubiri mpaka kufanyike marekebisho ya kilichoitwa kanuni za mwaka 2019 na kilichoitwa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Kauli hizi zote, iwe ni za mwenyekiti wa kikosi kazi, iwe ni za rais, kauli hizi zinakinzana na katiba ya nchi, kauli hizi zinakinzana na sheria ya vyama vya siasa, kauli hizi zinakinzana na sheria ya jeshi la polisi, na kauli hizi zinaendeleza zuio haramu la mikutano ya hadhara ambalo lilifanywa na aliyekuwa rais hayati Magufuli mwaka 2016 kinyume cha katiba, kinyume cha sheria, na rais hata baada ya kupokea ripoti ya kikosi kazi ameendeleza zuio hizi haramu. Sisi Chadema tulikuwa na matumaini kiasi baada ya andiko aliloandika rais tarehe 15 mwezi Septemba, siku ya demokrasia duniani, aliposema jambo hili angelitolea mwelekeo baada ya kupokea ripoti ya kikosi kazi. Tulivuta subira pamoja na kukumbusha mara kwa mara, lakini kwa bahati mbaya kauli ya rais imekwenda kuendeleza uvunjifu wa katiba, uvunjifu wa sheria. Katika jambo hili tunatoa mwito kwa rais, tunatoa mwito kwa serikali kujitokeza bila kusubiri marekebisho ya kinachoitwa kanuni za vyama vya siasa za mwaka 2019, bila kusubiri kinachoitwa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, serikali iondoe zuio haramu la mikutano ya hadhara. Na katika jambo hili tunarudia kusisitiza azimio lililotolewa na kamati kuu ya chama cha Chadema ya tarehe 17 na 18 Septemba mwaka huu, ambapo kamati kuu pamoja na kutoa mwito kwa rais kuondoa hili zuio haramu, kamati kuu ilitoa maelekezo kwa ngazi zote za chama kuendelea na maandalizi ya mikutano ya hadhara katika tarehe ambayo itatangazwa. Chama kitaendelea kutimiza haki ya kikatiba na kisheria ya kufanya mikutano ya hadhara kwa mujibu wa kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa na vifungu vya 43 mpaka 46 vya sheria ya jeshi la polisi. Hili ni jambo ambalo ni la kwanza ningependa kuanza nalo katika uchambuzi wa ripoti ya kikosi kazi, na hili ndio lilikuwa jambo jepesi kuliko yote. Kwa lugha ya rais alisema kuna mambo ambayo yangekuwa quick wins. Kama ingekuwa ni quick wins, basi ingekuwa ni jana rais kutoa kauli ya kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara ili vyama viendelee kutumia haki ya kidemokrasia kwa mujibu wa katiba kama ilivyo sasa bila hata marekebisho, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 11 kama kilivyo sasa, na kwa mujibu wa vifungu vya 43 mpaka 46 vya sheria ya jeshi la polisi kama vilivyo sasa. Katika andiko hili la taarifa ya mapendekezo ya kikosi kazi, pendekezo la mwisho la kikosi kazi ambalo ni pendekezo la 18 nimelifanya kuwa la pili kwenye mazungumzo kutokana na ukubwa na umuhimu wake. Kikosi kazi kinapendekeza kwamba mchakato wa katiba mpya uendelee, lakini wanaendelea kusema hata hivyo, mjadala wa kitaifa kuhusu katiba mpya uanze kabla ya kuanza kwa mchakato wa kuandika katiba mpya ili kujadili ajenda muhimu ambazo wamezitaja katika taarifa hiyo. Ndugu wanahabari, ukilinganisha andiko hili ambalo nilisema lina sura ya spinning na hotuba ya mwenyekiti wa kikosi kazi wakati wa kuwasilisha ripoti, mtaona kwamba kuna mambo ambayo kwa makusudi andiko hili liliamua kutoyaweka bayana kwa wananchi kimaandishi kupata urahisi wa rejea. Nimesikiliza hotuba kamili ya mwenyekiti wa kikosi kazi. Katika hili eneo la mchakato wa katiba, mwenyekiti wa kikosi kazi alisema kwamba walipokea maoni ya aina mbili. Mosi, walipokea maoni ya kundi ambalo lilisema hakuna sababu ya kuandikwa kwa katiba mpya ya nchi isipokuwa kama kuna marekebisho yafanyike. Lakini pili, walipokea maoni ambayo mwenyekiti wa kikosi kazi alieleza kuwa yaligawanyika katika makundi matano kuhusiana na masuala yanayohusiana na mchakato wa katiba. Sitatumia muda mrefu kurudia yale ambayo mwenyekiti wa kikosi kazi aliyaeleza katika hayo makundi matano, lakini nataka niende moja kwa moja kwenye uchambuzi wa hii ripoti ya kikosi kazi Kutokana na hotuba ya mwenyekiti pamoja na nyaraka hii ambayo imesambazwa kuhusiana na eneo hili linahusiana na mchakato wa katiba mpya. Niliweke pembeni kabisa kundi ambalo limetoa maoni kwamba eti Tanzania haihitaji katiba mpya, kwa sababu kundi hili halilingani kabisa na matakwa ya Watanzania, halilingani kabisa na uhalisia wa maoni ya wananchi, halilingani kabisa na historia ya miaka 30 toka kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi ya harakati za madai ya katiba mpya katika nchi yetu, halilingani kabisa na kilichofanyika katika taifa letu kati ya mwaka 2011 mpaka 2024 juu ya kuanza kwa mchakato wa katiba mpaka ukakwama katika bunge maalumu la katiba. Kwa nitajielekeza kwenye haya makundi mengine. Ndugu wanahabari, kikosi kazi, mwenyekiti wa kikosi kazi kama nilivyodokeza aliligawa kundi la pili linalotaka katiba mpya katika makundi madogo matano. Hata hivyo, mwenyekiti wa kikosi kazi hakutoa sababu zozote za msingi za kuachana na kundi ambalo yeye alilitaja kuwa ni kundi la tatu lililosema kwamba mchakato wa katiba mpya uendelee kwa kuondoa ulipokwamia kuanzia kwenye rasimu ya pili ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba maarufu kama Tume ya Warioba. Hakutoa sababu za msingi za kwa nini kikosi kazi kiliachana na pendekezo hili. Badala yake, mwenyekiti wa kikosi kazi akarukia moja kwa moja bila kutoa sababu za msingi za kwamba kikosi kazi kimekubaliana na maoni ya waliosema kwamba liundwe jopo la wataalamu ambalo litaandaa rasimu ya tatu ya katiba kwa maneno yao na kuipeleka kwa maneno yao kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kupitishwa kabla ya kupelekwa kwenda kupigiwa kura ya maoni kwa maneno yao, yani ile kura ya uamuzi wao wameita kura ya maoni. Hapa ndugu wanahabari na wananchi, hapa ndipo ilipo dhamira mbaya na nia ovu ya kikosi kazi ambayo kimsingi mapendekezo yao ni sumu ya kuua au kuvuruga mchakato wa katiba mpya katika nchi yetu, ambao pamoja na historia ya madai ya muda mrefu toka mwaka 91 92 wakati wa Tume ya Nyalali, kazi ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba mwaka 2011 mpaka mwaka 2014 kwenye tume yenyewe na baadaye kwenye bunge maalum, kazi hii yote inakwenda kujaribiwa kuuawa kwa sumu iliyopandikizwa na kikosi kazi katika ripoti ambayo imewasilishwa kwa rais jana. Ripoti hii ya kikosi kazi si tu kwamba imethibitisha kauli yetu ya awali tuliyoisema kwamba kikosi kazi hiki kiliundwa kwa ajili ya kuchelewesha mchakato wa katiba mpya. Awali kikosi kazi kilisema mchakato wa katiba mpya ungeendelea baada ya uchaguzi wa 2025. Umma ulipopiga kelele, Chadema ilipopiga kelele, wadau walipopiga kelele, wakajifanya kukusanya maoni kuhusu kukwamua mchakato wa katiba. Lakini sasa wamekuja na maoni ambayo sio tu yanakwenda kuturejesha kwenye katiba inayopendekezwa iliyopandikizwa na CCM, bali pia yanaleta hatari kubwa zaidi. Kitendo cha kusema kwamba wanakwenda jopo la wataalamu kuandaa rasimu ya tatu alafu kulipeleka kwenye bunge la sasa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge ambalo umma wote unajua lilivyopatikana katika uporaji wa ridhaa ya wananchi ulioitwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ambapo sisi msimamo wetu wakati wote umekuwa kwamba ni uchafuzi mkuu wa mwaka 2020. Sasa bunge la namna ile ambalo hata wana CCM wenyewe wanalalamikia namna wabunge waliopatikana kuanzia kura ya maoni ya ndani ya chama chao, bunge hilo sasa ndio eti linakwenda kukabidhiwa kazi tukufu na kazi takatifu ya kwenda kupitia rasimu ya tatu ya katiba. Bunge la namna hii lenye hodhi ya chama kimoja, lenye kukosa uhalali wa kukubalika kwa maana legitimacy, likiruhusiwa tu kwenda kufanya kazi hii takatifu na tukufu, litakwenda kuharibu zaidi, na kitakachotoka kwenye bunge hilo kitakuwa kibaya kuliko, sio tu kuliko rasimu ya Warioba au katiba inayopendekezwa, Kitakuwa kibaya zaidi na hatimaye itakuwa ni sumu ya kuua mchakato wa katiba mpya katika nchi yetu. Katika mazingira hayo, jambo hili linapaswa kupigiwa kelele mkubwa sana na umma. Ndio maana kabla hata ripoti kamili ya tume haijasambazwa, tumekuja kufanya uchambuzi wa awali ili kuibua mjadala kwa taifa kuanzia sasa, iwapo ni halali kwa bunge hili lililo na uharamu wa kukubalika, kwa maana illegitimate, kupewa kazi nzito tukufu na takatifu ya kupitisha rasimu ya tatu ya katiba kabla haijapelekwa kwenye kura ya uamuzi wa wananchi. Jambo hili kwa gharama yoyote ile halipaswi kukubalika na wote wapenda haki, wapenda demokrasia, wapenda uhuru, wapenda mabadiliko. Ni lazima kupaza sauti kuikataa ripoti hii ya kikosi kazi na mambo yake yote, kwa sababu ikiruhusiwa tu iendelee kutamalaki ni sumu ya kwenda kuua mchakato wa katiba mpya au kuvuruga kupindukia mchakato wa katiba mpya katika nchi yetu.